Karibu katika makala hii inayoangazia mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta ya michezo jijini Tanga. Ninaye kuletea makala hii ni mimi msimulizi wako Ibrahim Kunoga. Kasi yake, maarifa yake makubwa, ujasiri na hofu ya Mungu ndio silaha kubwa ya mafanikio makubwa kwa kiongozi huyu. Huyu sio mwingine ni Rajab Abdulrahman Abdalla, kijana aliyejaliwa roho ngumu ndani yake. Kasi yake na utendaji kazi wake inavutia watu wengi sana.
Mtakubaliana nami kwamba kwa uwanja wetu pamoja na uzuri wake, lakini changamoto zake ni hizo, itapelekea mashindano haya tusipofanyia ukarabati tukakidhi vigezo vinavyotakiwa na CAF, maana yake mashindano haya tutaweza kuyacheza tena katika mkoa wetu wa Tanga. Na wakati huo kama viongozi kwetu sisi itakuwa ni aibu na fedheha kubwa. Hatuwezi kuruhusu fedheha na aibu hiyo kukubali itokee wakati sisi ni viongozi ambao Mungu ametujalia, tuna maarifa na tuna watu ambao tukiwaambia watushike mkono wanaweza kutushika mkono. Kikubwa ni ushirikiano.
Kazi yake imeonyesha matunda makubwa kwa Wanatanga. Mwenyekiti huyo ambaye unaweza kumwita Tanzanite ya kijani ameamua kuzishika mkono timu kongwe za African Sports wana Kimanumanu na Coastal Union wagosi wa kaya zilizopo jijini Tanga. Akiwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani pamoja na rais wa TFF Wallace Karia aliambatana na wataalamu wengine wa soka kwa ajili ya kufanya ukaguzi kwenye uwanja huo kwa lengo la kufanyia maboresho haraka.
Sehemu ambayo ilikuwa na changamoto kubwa ni pitch, sehemu ya kuchezea. Kwa kama mnavyoona tumeanza kwa kishindo kikubwa. Tumeanza kwa kishindo kikubwa kwa kushirikiana na wenzetu wa Coastal Union kuhakikisha kwamba tunarekebisha eneo la kuchezea. Lakini eneo sasa la jukwaa kuu na eneo la dressing room na eneo jingine la vyumba vya marefarii, lakini na majukwaa baadhi sehemu kuweka vizuri, na hizi sehemu za kukaa benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Tumeomba kwa wenzetu wa TFF, na hapa tunaye rais wa TFF, yeye kama mwanatanga tukamwambia, mzee, hatuwezi kufanya mambo kienyeji, na sisi tunaomba ushirikiano wenu, kwa maana kwamba nyinyi kwa sababu ndio wataalamu wa viwanja hivi kama shirikisho, na mnajua vigezo vinavyohitajika na CAF ili sisi tuweze kuruhusiwa timu yetu kucheza hapa mashindano haya ya kimataifa. Tuomba mtusaidie utaalamu, mtusaidie na ujuzi. Kwa hiyo namshukuru kakaangu Wallace Karia, amekuwa tayari yeye kama mwanatanga ni kama mdau mkubwa wa mpira wa miguu nchini, lakini hapa ameangalia Utanzania kwanza, na ndicho alichokifanya kuhakikisha kwamba timu hii inacheza kwenye mkoa ambao imetoka. Kwa hiyo tumshukuru amekuja hapa na amekuja na wataalamu kuona sasa wanaangalia yale mahitaji yanayohitajika kitaalamu kwenye upande wa jukwaa na maeneo mengine kama nilivyoainisha. Kwa ndio maana hapa yupo, ndio maana viongozi wa Coastal Union wapo, ndio maana hapa viongozi wa Chama cha Mapinduzi tupo kuona kwamba tunashirikiana kwa pamoja. Mwisho wa siku sasa, baada ya kuwa tushapata kinachohitajika sasa katika hii michoro kitaalamu, ndipo tutakapokaa sasa kama wanatanga kwa kushirikiana viongozi wa chama na serikali, lakini na wadau wa michezo na wanatanga kwa ujumla na wafanyabiashara na mashirika mengine mbalimbali, ili tuweze kukaa kuona kwamba tunasaidiana vipi kuhakikisha kwamba jambo hili linaweza kutimia.
Kwa upande wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Wallace Karia amesema amefika Tanga ili kujionea hali halisi ya uwanja huo na jinsi unavyotakiwa kufanyiwa ukarabati, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali ambayo imeonyesha nia ya dhati katika kusaidia mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini.
Tarehe 16 Agosti uwezekano mechi ya kwanza itachezwa na tunachezea nyumbani, kwa hiyo Mkwakwani hapa. Na marekebisho ya uwanja haya tunategemea katikati ya mwezi Julai yatakuwa yameshaisha. Majukwaa watakapopitisha viongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi Na jitihada za mwenyekiti, sisi tuna imani kwamba ujenzi huwa ni karibu sana, yani utakuwa hautachukua muda mrefu. Nadhani kama mnajua uwanja wa Amani ulikarabatiwa kwa miezi 5. Mkataba ulikuwa mwaka mmoja, lakini Dr. Hussein Mwinyi aliwaambia hapana, nataka mimi sherehe za Mapinduzi zifanyike kwenye uwanja ambao umekwisha. Kwa hiyo kwenye Novemba tayari walianza Julai, Novemba tayari wakawa wameshakamilisha. Kwa hiyo na sisi hapa hatutashindwa, kwa sababu sehemu ya jukwaa na dressing room ni sehemu chache tu, hizo zitafanyika as far as mwitikio utakuwa mkubwa, lakini najua mimi mwenyekiti hajawahi kufeli.
Tuwashukuru viongozi wetu wa TFF na viongozi wetu wa mkoa wa Tanga kupitia mwenyekiti wetu wa mkoa, tulikuwa na ushirikiano naye mkubwa sana. Haya mafanikio ambayo Coastal Union imeyapata kwa hii nafasi yetu ya kushiriki mashindano yetu ya kimataifa ni ushirikiano mkubwa kwa kupitia serikali ya mkoa wa Tanga, na mwenyekiti ilikuwa ni chachu kubwa katika kutuhamasisha timu yetu ya Coastal Union ifanye vizuri.
Niendelee kushukuru Chama cha Mapinduzi kwa uwekezaji huu mkubwa wakishirikiana na TFF. Kikubwa niseme tu tumeanza katika structure ya awali, lakini lengo kubwa na tuendelee kuwapongeza timu yetu ya Coastal Union kwa sababu mafanikio haya yasingepatikana kama timu ya Coastal Union isingeweza kupata nafasi hii ya uwakilishi wa kimataifa. Uwakilishi wa kimataifa unatupelekea kufanya haya marekebisho ya ligi, japokuwa mipango hii ilikuwepo, mipango mikakati. Asanteni sana.
Endelea kuwatumikia watu wako wa mkoa wa Tanga na Watanzania kwa ujumla. Hakika Wanatanga na Watanzania wana imani kubwa sana na wewe. Ubunifu na utendaji kazi wako hakika ni wa moto mno. Mungu aendelee kukulinda na kukutunza. Makala hii imeletwa kwako na Ibrahim Kunoga.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.